Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya sita ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa. Katika Jumapili ya leo, Kristo mfufuka anatualika tupendane kama yeye alivyotupenda sisi hadi kuutoa uhai wake. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa na mapendo ya kimungu ndani yetu, maana tusipokuwa na mapendo ya kimungu ndani yetu hatutaweza kupendana na kuwa tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Pia tuombe msamaha pale tuliposhindwa kuwa na mapendo ya kimungu na kupendana sisi kwa sisi. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi ya 26, aya ya 34 hadi ya 35 na aya ya 44 hadi ya 48.
Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni, ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 10.
Petro alipokuwa akiingia Kornelio, akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu." Petro akafumbua kinywa chake akasema, Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ya 17. Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume linaonesha mapendo ya Mungu hayana ubaguzi, ni kwa watu wote. Somo la kwanza linazungumzia mkasa wa kubatizwa Kornelio na wenzake. Kornelio alikuwa ni akida wa kikosi cha Kirumi na alikuwa mpagani mcha Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa mpagani, alikuwa ni mtu wa dini, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Aliwapa watu misaada mingi na alimcha Mungu daima kwa sala. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya pili. Siku moja malaika akamtokea katika njozi na kumwambia sala zake na misaada yake aliyowapa wahitaji vimemfikia Mungu, naye anavikumbuka. Sasa tuma watu waende Yafa wakamwite Petro, naye atakuambia yakupasayo kufanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 6. Kornelio akatuma watu wakamwite Petro. Kornelio akawasubiri kwa hamu kubwa, akawaalika jamaa zake na rafiki zake. Petro aliambatana na wale watu waliotumwa kumwita na baadhi ya watu kutoka Yafa. Kwa kuwa Kornelio alimsubiri Petro kwa hamu kubwa, Petro alipowasili akamwangukia miguuni, lakini Petro akakataa kusujudiwa. Petro akakiri kwamba hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi ya 35. Petro alipokuwa akizungumza hayo, watu wote walijazwa Roho Mtakatifu, watu wa mataifa, wasiobatizwa na wasio wa mataifa. Wale wasio wa mataifa walishangaa kuona wote wamejazwa Roho Mtakatifu, hata wapagani. Hivyo Petro akaamuru watu wote wabatizwe, kwani wamempokea Roho Mtakatifu. Watu wale walimpokea Roho Mtakatifu kwa sababu walikuwa na shauku ya kusikiliza neno la Mungu na kubatizwa. Watu walipendezwa na Petro wakamsihi aendelee kukaa huko. Hivyo tunaona upendo wa Mungu ni kwa watu wote, waliobatizwa na ambao hawajabatizwa, wema na wadhambi. Hivyo nasi tunaalikwa kuwa na upendo huo wa kimungu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu Kristo anawapa wosia wanafunzi wake usiku ule wa karamu ya mwisho Kabla ya kuingia katika mateso yake. Na wosia wenyewe anaoachia wanafunzi wake anawaambia, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 12. Haya ni maneno ya wosia kwa sababu yalikuwa ni maneno ya mwisho mwisho kabla ya mateso na kifo chake. Na maneno anayotamka mtu kabla ya kifo chake huitwa maneno ya wosia na yanapaswa kuzingatiwa na wale wanaobaki. Katika somo la pili tunaalikwa tupendane, na ili tuweze kupendana ni lazima tuwe na mapendo ya kimungu ndani yetu, kwani Mungu ni asili ya mapendo yote. Bila kuwa na mapendo ya kimungu ndani yetu hatutaweza kupendana. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tunapata mafundisho manne yafuatayo. Kwanza, maana ya upendo, aina za upendo na sifa za mapendo ya kimungu. Fundisho la pili, namna ya kuchota upendo wa kimungu. Na fundisho la tatu, namna ya kuwashirikisha wengine tone la upendo. Na fundisho la nne, matokeo ya kuwashirikisha wengine tone la upendo. Fundisho la kwanza tunaanza kulitafakari ni maana ya upendo. Upendo ni shauku na hamu ya moyoni alionayo mtu juu ya nafsi aipendayo, yenye lengo la kuifanya au kuitendea mema nafsi hiyo kwa gharama yoyote, katika kuhakikisha nafsi hiyo aipendayo inakuwa katika hali ya ustawi, furaha na amani. Hivyo upendo unaenda sambamba na wajibu, kuitendea mema nafsi hiyo ili iwe na ustawi. Mungu alitupenda upeo, akawa tayari kuteseka kwa ajili yetu. Mungu ndani ya mioyo yetu ametuwekea hamu, kiu, shauku ya kumpenda yeye na kumwabudu yeye. Pia Mungu ametuwekea shauku, hamu na kiu ya kuwapenda wengine kama Kristu alivyotupenda sisi. Katika kuwa na shauku na hamu juu ya nafsi hiyo, mtu huyo anakuwa na kiu na njaa kwa ajili ya nafsi hiyo aipendayo, na kwa sababu hiyo anakuwa na bidii na juhudi katika kuitendea mema nafsi hiyo. Atafanya mambo yote kwa ajili ya nafsi hiyo ili iwe na ustawi. Ndugu wapendwa, baada ya kuangalia maana ya upendo, sasa tuangalie aina za upendo. Kuna aina mbili za mapendo, mapendo ya kimungu na mapendo ya kibinadamu. Tunaanza kutafakari juu ya mapendo ya kibinadamu. Mapendo ya kibinadamu yamegawanyika katika aina mbalimbali. Kwanza kabisa, eros love. Msingi wake umejengwa katika vitu, mali, pesa. Mtu anakupenda kwa sababu ya kitu fulani ulichonacho ambacho anakipenda. Huu ni upendo wa nipe nikupe. Mtu anakupa kitu fulani ili na wewe umpe kitu fulani. Upendo wa namna hii haudumu. Kama mtu alikupendea mali, pesa, vitu, vitu hivyo vikiisha na upendo unakwisha. Kila mtu anajiulize, je, unampendea nini mwenzako? Kama unampenda kwa sababu ya vitu, mali, pesa, upendo huo hauwezi kudumu. Hivyo kwa wale wanaotafuta wachumba, ni lazima umpime mchumba wako. Je, anakupenda kwa dhati au amekupenda kwa sababu ya mali? Ndugu wapendwa, upendo tuliosisitizwa si wa namna hii. Mungu hataki aina hii ya upendo wa nipe nikupe. Aina ya pili ya upendo ni filial love. Aina hii ya upendo ni upendo wa kindugu. Nampenda mtu fulani kwa sababu ni ndugu yangu, baba, mama, kaka, dada, shangazi, mjomba. Mungu hana shida na aina hii ya upendo. Kwa sababu ni ndugu yako lazima umpende. Na amri ya nne inatuambia waheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Shida inakuja unapowapenda, kuwajali na kuwasaidia ndugu zako tu. Watu wengine huna upendo nao na hata huwasaidii. Upendo namna hii unapaswa kudumu. Aina tatu ya upendo ni conjugal love. Aina hii ya upendo ni upendo wa mme na mke. Mungu hana shida na aina hii ya upendo, kwani wanandoa wakiingia katika maisha ya ndoa wanapaswa kupendana, kwani wanakuwa kitu kimoja, mwili mmoja. Hivyo wanandoa wasipopendana ni dhambi. Wanandoa wakipendana wao kwa wao wataweza kuwapenda watoto wao, ndugu zao na watu wengine. Upendo wa namna hii unapaswa kudumu. Aina ya nne ya upendo ni vionjo. Aina hii ya upendo umejengwa katika msingi wa vionjo. Unampenda mtu kwa sababu ya weupe, macho, nywele, miguu na kadhalika, au kwa sababu ya kazi yake. Aina hii ya upendo haiwezi kudumu, kwa sababu kama ulimpenda mtu kwa sababu ya kazi yake, siku akifukuzwa na upendo unaisha hapo hapo, kwa sababu ulipenda kazi yake. Kama ulimpenda mtu kwa sababu ya nywele zake, siku zikinyonyoka na upendo unakwisha. Kama ulimpenda mtu kwa sababu ya macho, miguu, siku akipata ajali na upendo unakwisha.
Aina ya tano ya mapendo ya kibinadamu ni ya kirafiki. Mapendo ya kirafiki, Mungu hana shida na aina hii ya upendo. Shida inakuja pale unapompenda zaidi rafiki yako na kumpa nafasi ya kwanza kuliko Mungu na kushindwa kuwapenda na kuwajali watu wengine. Aina ya sita ya upendo wa kibinadamu ni kijamii. Hapa ni kupenda kundi fulani au jamii fulani na kuchukia jamii fulani au kundi fulani. Hapa tunapata upendo wa aina tofauti tofauti. Upendo wa kidini, kumpenda mtu wa dini fulani au wa dini moja nawe na wengine unawachukia. Upendo wa kikabila, kupenda mtu kwa sababu ni kabila moja nawe na makabila mengine unawachukia. Ndugu wapendwa, baada ya kuangalia mapendo ya kibinadamu na namna ambavyo yamegawanyika, sasa tutafakari mapendo ya kimungu ambayo yanaitwa agape love. Mapendo ya kimungu huitwa agape love. Upendo usio na masharti. Ni upendo wa kimungu, kumpenda mtu kama alivyo katika mazuri na madhaifu yake. Huu ni upendo usio na mipaka. Ni upendo usio na ubaguzi ndani yake. Yaani kumpenda mtu kwa sababu ni tajiri, mali, pesa, rafiki, kabila, dini fulani. Huu ni upendo kwa watu wote. Ni upendo usio na vionjo. Huu ni upendo unaodumu kwa sababu unampenda mtu kwa mazuri na madhaifu yake. Unampenda mtu pasipo kuangalia rangi, sura, dini, taifa, ndugu au rafiki. Huu ndio upendo alionao Mungu. Ndio upendo ambao Yesu alituonesha. Huu ndio upendo anaosisitiza Yesu, tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Ndio upendo anaosisitiza Mtume Yohane katika somo la pili. Pia ni upendo anaosisitiza Mtume Paulo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 13. Tukiwa na upendo wa kimungu ndani yetu, hatutakuwa na ugomvi wa kimakabila, kidini au nchi moja dhidi ya nyingine. Aina nyingine za upendo zinapaswa kujenga msingi wake katika mapendo ya kimungu. Upendo huu ni mkuu kuliko aina nyingine zote za upendo. Ndugu wapendwa, sasa tutafakari tabia au sifa ya mapendo ya kimungu. Sifa ya kwanza ya mapendo ya kimungu ni kujitoa nafsi. Injili ya Yohane sura ya 15 aya 12 hadi ya 13. Katika somo la Injili Yesu anatuambia, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Hakuna upendo kupita upendo wa mtu atoaye nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alionyesha aina hii ya upendo, aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliteseka hadi kuutoa uhai wake kwa ajili yetu. Alikubali kuvikwa taji la miiba kwa ajili yetu. Alikubali kubeba msalaba kwa ajili yetu. Alikubali kufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili yetu. Hivyo na sisi tunapaswa kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine, kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya watu tunaowahudumia, kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya kanisa. Wakati fulani kukubali kutukanwa kwa ajili ya watu unaowahudumia, kukubali kudharauliwa kwa ajili ya jumuiya yako. Sifa ya pili ya mapendo ya kimungu ni kumpenda mwenzako kama alivyo katika mazuri na madhaifu yake. Yesu alitupenda sisi kama tulivyo katika mazuri na madhaifu yetu. Ndiyo maana katika somo la Injili anatuambia, amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa sababu kabla ya kuja kwake katika Agano la Kale, upendo uliambatana na ubaguzi. Wadhambi walichukiwa na kutengwa na jamii, na wengine walipigwa mawe mpaka kufa. Wengine walisulubishwa msalabani. Kabla ya kuja Yesu, ulikuwa unampenda yule akupendaye tu na adui yako unamchukia. Ndiyo maana Yesu ametuonesha mfano namna ya kupendana katika mazuri na madhaifu yetu. Hakuna binadamu ambaye amekamilika kwa 100%. Hakuna wanandoa waliokamili kwa 100% ambao hawana mapungufu na madhaifu. Hakuna familia iliyokamilika, hakuna jumuiya iliyokamilika kwa 100%. Hakuna jamii iliyokamilika. Kila mmoja wetu ana mazuri na madhaifu yake. Hivyo tunapaswa kupendana kama tulivyo. Sifa ya tatu ya mapendo ya kimungu, upendo wa kimungu hauna kikomo. Paulo katika utenzi wake anasema mambo mengine yote yanapita, lakini upendo haupiti. Upendo hauna kikomo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 8. Elimu inapita, vipaji vinapita, unabii unapita, kunena kwa lugha kunapita, lakini upendo haupiti. Vipaji vyako vitumie kwa upendo, elimu yako itumie kwa upendo, kwa jumuiya yako na jamii unayohudumia. Cheo chako kitumie kwa upendo. Kazi yako ifanye kwa upendo. Upendo utakustahilisha kufika mbinguni. Maana ukiwa nabii usiye na upendo, unabii hautakustahilisha kufika mbinguni. Maana ukiwa mwalimu, daktari usio na upendo, hautakustahilisha kufika mbinguni. Hivyo tunapaswa kuwa na mapendo ya kimungu. Upendo wa kibinadamu una kikomo. Mfano, kama ulimpenda mtu kwa sababu ya jambo fulani, anapokosa hicho kitu na upendo unaisha. Lakini upendo wa Mwenyezi Mungu hauna kikomo. Ndugu wapendwa, sifa ya nne ya upendo wa kimungu, hujali zaidi upendo kuliko sheria. Katika Agano la Kale na Wayahudi walisisitiza zaidi sheria kuliko upendo. Lakini alivyokuja Yesu alisisitiza upendo zaidi kuliko sheria. Ndiyo maana aliponya watu siku ya Sabato. Alimsamehe mwanamke mzinzi ambaye kwa sheria za Kiyahudi alipaswa kupigwa mawe mpaka kufa. Wayahudi walimpinga Yesu na kumnung'unikia kwa kitendo chake cha kusisitiza zaidi upendo kuliko sheria, na ndiyo sababu pia iliyopelekea kifo chake. Nasi tunapaswa kuiga huu upendo wa kimungu katika maisha yetu ya ndoa, jumuiya. Tunapaswa kuangalia zaidi upendo kuliko sheria. Wakati fulani tunapaswa kutumia epikeia, yaani kuvunja sheria ili kupata kitu kizuri zaidi, kama alivyofanya Yesu kwa kuponya watu siku ya Sabato na jinsi alivyomsamehe yule mwanamke mzinzi. Sisi binadamu mara nyingi tunadai zaidi sheria kuliko upendo. Huenda pia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Sifa ya tano ya mapendo ya kimungu ni kutanguliza upendo zaidi kuliko heshima. Mtu mwenye mapendo ya kimungu ndani yake daima atatanguliza upendo zaidi kuliko heshima. Yesu katika utume wake alitanguliza upendo zaidi kuliko heshima. Katika somo la kwanza tumeona Petro katika utume wake anatanguliza upendo zaidi kuliko heshima. Korneli alipomwangukia miguuni na kumsujudia, akamwinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu." Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi 26. Hivyo katika kuwatumikia wengine tutangulize upendo zaidi kuliko heshima. Au kutaka kuabudiwa kwanza ndio utoe huduma, au kutaka uheshimiwe kwanza ndio utoe huduma. Hayo sio mapendo ya kimungu. Sifa ya sita ya mapendo ya kimungu ni utumishi. Yesu alikuja kutumikia na sio kutumikiwa. Yesu alitumikia kwa kutuhubiria habari njema, kwa kutakasa na kuwaponya wagonjwa, kwa miujiza aliyoifanya, zaidi sana kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Nasi tunapaswa kuwa na mapendo ya kimungu, kuwa tayari kuwatumikia wengine, kuwa tayari kutoa muda wako, nguvu zako, fedha zako, mali zako kwa ajili ya Mungu na wahitaji. Kupenda kutumikiwa kuliko kutumikia wengine, hayo siyo mapendo ya kimungu. Katika somo la kwanza tunaona Petro alienda kwa Korneli kutumikia na siyo kutumikiwa. Ndiyo maana aliwafundisha neno la Mungu na kuwabatiza. Sifa ya saba ya mapendo ya kimungu ni msamaha, kutokuwa na moyo wa kulipiza kisasi. Mapendo ya kimungu huambatana na msamaha, moyo wa kutokulipiza kisasi. Msamaha maana yake ni kutolipiza kisasi, ingawa unayo haki ya kulipiza kisasi. Yesu aliwasamehe waliomtesa, hakulipiza kisasi, ingawa alikuwa na haki na nguvu na uwezo na mamlaka ya kulipiza kisasi. Nasi tunapaswa kuwasamehe, kuwapenda na kuwaombea maadui zetu. Tusiwalipize kisasi, ingawa tunayo haki ya kulipiza kisasi. Mkristo ambaye ana moyo wa kulipiza kisasi, mapendo ya kimungu hayapo ndani yake. Sifa ya nane ya upendo wa kimungu, upendo wa kimungu huambatana na utii, unyenyekevu, uvumilivu. Yesu kwa sababu ya mapendo ya kimungu aliyokuwa nayo, alikuwa mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu. Mtu mwenye mapendo ya kimungu daima ni mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu. Atavumilia magumu kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine. Atajishusha kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine. Mitume wa Yesu walikuwa na mapendo ya kimungu ndani mwao, ndio maana walivumilia magumu yote katika kumshuhudia Kristo. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari namna ya kuchota mapendo ya kimungu. Namna ya kuchota upendo wa Mungu ni namna pia ya kukaa katika pendo lake kama Yesu anavyotuagiza katika somo la Injili. Kwanza kabisa, kusoma, kusikiliza na kutafakari neno la Mungu. Korneli na wenzake baada ya kumsikiliza Petro walichota upendo wa kimungu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hivyo nasi kila tusomapo, kila tunapotafakari, kila tunaposikiliza neno la Mungu, tunachota mapendo ya kimungu na tunajazwa Roho Mtakatifu.
Namna ya pili ya kuchota mapendo ya kimungu ni kuzishika amri zake. Yesu anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Injili ya Yohane sura ya 9 ya 10. Hivyo tunapoziishi amri za Mungu tunachota upendo wake na kukaa katika pendo lake. Namna ya tatu ya kuchota upendo wa kimungu ni kupokea masakramenti. Kila tunapopokea masakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunachota upendo wa kimungu. Kornelio na wenzake walipobatizwa walichota upendo wa kimungu. Sakramenti zinatufanya tuungane na Mungu, na kila tunapoungana na Mungu tunachota upendo wake na tunakaa katika pendo lake. Namna ya nne ya kuchota upendo wa kimungu ni sala. Yesu alichota upendo wa Baba yake kwa njia ya sala. Kornelio alichota upendo wa kimungu kwa sababu alikuwa mtu wa sala. Tunaambiwa alikuwa mtu wa dini, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Hivyo nasi tunaposali tunachota upendo wa kimungu. Namna ya tano ya kuchota upendo wa kimungu ni ukimya na tafakari. Yesu mara kadhaa alijitenga na watu ili apate muda wa ukimya na kutafakari ili achote upendo wa kimungu. Tusipokuwa watu wa kutafakari na ukimya, ni ngumu kuweza kuchota upendo wa kimungu. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari, namna ya kuwashirikisha wengine upendo. Upendo tuliochota kutoka kwa Kristo tunapaswa kuwashirikisha wengine kupitia vipaji vyetu, elimu zetu, nafasi zetu za kazi tulizonazo. Kila mmoja wetu ana kitu cha kumshirikisha mwenzake. Yesu alitumia vipaji vyake kwa ajili ya kutushirikisha upendo wake. Moyo wake, miguu yake, mikono yake, midomo yake ilitumika kutushirikisha upendo wake. Nasi tunapaswa kutumia vipaji vyetu, mioyo yetu, miguu yetu, mikono yetu, midomo yetu kuwashirikisha wengine tone la upendo. Tunaposalimiana tushirikishane tone la upendo, maana yake tunapaswa kushirikishana mapendo, huruma, unyenyekevu, uvumilivu, msamaha, utii, upole. Maana yake tunapaswa kusaidiana. Tunapaswa kutembea pamoja licha ya tofauti zetu, licha ya madhaifu yetu. Yesu alitushirikisha upendo wake wote, lakini sisi tunashirikishana tone la upendo tulilochota toka kwa Kristo mwenyewe. Na kila mtu ana tone la upendo la kumshirikisha mwenzake. Mfano, unapomsalimia mtu unamshirikisha tone la upendo. Unapoonesha tabasamu unamshirikisha tone la upendo. Unapotimiza vizuri majukumu yako katika maisha ya familia, jumuiya, kanisa na jamii, unawashirikisha wenzako tone la upendo. Unapowatembelea wagonjwa na wahitaji, unawashirikisha wenzako tone la upendo. Unapoomba msamaha pindi umekosea mtu, unamshirikisha tone la upendo. Unapompigia mtu simu, maana yake unamshirikisha tone la upendo. Kushindwa kufanya hayo ni kushindwa kuwashirikisha wengine tone la upendo. Badala yake tunawashirikisha tone la uchungu. Unapomsengenya mwenzako, unaposhindwa kumsaidia, unapomwibia mwenzako, unapomwonea wivu, unaposhindwa kuwajibika, huko ni kumshirikisha mwenzako tone la maumivu na uchungu, badala ya kumshirikisha tone la upendo ambalo tumechota kutoka kwa Kristo. Ndugu wapendwa, fundisho la nne ni matokeo ya kuwashirikisha wengine tone la upendo. Matokeo ya kuwashirikisha wengine tone la upendo ni kuwa na hamu, msukumo wa kumjua Mungu zaidi, kama Kornelio na wenzake wakamwomba Paulo aendelee kubaki nao. Kuzaa matunda mazuri. Mungu atasikiliza na kujibu maombi yako. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 16. Kuwa na furaha. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 11. Hivyo leo tuombe neema ya kuchota upendo wa kimungu na tuweze kuwashirikisha wengine mapendo ya kimungu tuliyochota kutoka kwa Mungu aliye chanzo na asili ya mapendo yote, na tuwashirikishe wengine mapendo ya kimungu kwa mfano wa Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.